Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaelezana dua na faida ambayo inapatikana kwenye kitabu chetu hichi cha Aunul Ulama Usalihin. Anasema duau liman arada qada'u hajatahu inda ghairihi, dua ya mtu ambaye atakayetaka kukidhiwa shida zake kwa kumwombea mtu mwingine. Ikiwa wewe kuna mtu kakufuata ana matatizo yake na unataka umuombee dua kutokana na matatizo ambayo aliyokuwa nayo, sasa ukataka Allah azitatue shida za mtu mwingine kupitia wewe, basi anasema yadhkuru ismuhu fi athnai duai. Dua hii utaisoma katikati ya hii dua utalitaja jina la yule muhusika. Mfano, mtu yupo Qatar au mtu yupo China, lakini wewe unataka umuombe dua kule alipo, aepukane na yale maasi aliyokuwa nayo au aepukane na mabalaa aliyokuwa nayo, basi utaisoma hii dua. Katikati ya hii dua utalitaja jina na yule mtu unayemkusudia Allah amuondoshie matatizo. Kwa hiyo anasema yadhkuru ismuhu fi athnai duai, utalitaja jina lake yule mtu katikati ya hii dua. Wa yaqra'u mi'ata marrata baina salati al-fajr was-subhi, kisha dua hii utaisoma mara 100 baina salati al-fajr mpaka asubuhi pale katikati. Yani ukimaliza kuswali salatu al-fajr utasoma dua hii mara 100. Katikati ya hii dua utalitaja jina na yule mtu unayemuombea dua muhusika kama yuko mbali. Naeleweka vizuri nafikiri. Dua yenyewe utasoma hii aya, anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hii tu, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kisha utasema Allahumma inni as'aluka su'ala khadi'in mutadhallila khashi'in mutadarri'a an taqdi hajati min fulani. Hapa unahitaji jina lake. Allahumma inni as'aluka su'alan khadi'in mutadhallilan khashi'an mutadarri'an an taqdi hajati fulani ibni fulani. Unataja jina lake kisha unamalizia innaka ala kulli shay'in qadir. Dua hii tu utamwombea mtu ambaye ana matatizo, ana majanga, ana mashaka, awepo karibu au awepo nje ya nchi yako ambayo upo. Allah, utasoma ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kisha utasema Allahumma inni as'aluka su'alan khadi'an mutadhallilan khashi'an mutadarri'an an taqdi hajati min fulani. Unalitaja jina la yule mtu unayemkusudia, alafu innaka ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dua ya kumwombea mtu ambaye ana matatizo, ana mashaka, ana mabalaa. Mwenyezi Mungu inshallah amuondoshie matatizo yake, na sisi pia Allah atuondoshie matatizo yetu. Waislamu, hichi kitabu ikiwa mtu anakihitaji basi anaweza akaniona kwa namba za simu 0688 38 22 85, 0688 38 22 85, au kwa WhatsApp namba 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Hichi kitabu nitakiskani, nitakwambia tulipe gharama zake za kuskani, nitakurushia hata kama upo Dubai, basi utakipata hichi kitabu, nitakurushia. Alafu wewe utaenda stationery, utakitolesha kopi, utakipata kizima kamili kama hivi. Kwa kama unahitaji hichi kitabu basi nione kwa namba hizo za WhatsApp 0777 79 93 59. Ukiniona kwa namba hizo za WhatsApp nitakwambia gharama yake kuskani hichi kitabu, alafu nikurushie kwa njia ya simu, alafu tena kutulisha photocopy. Na dua hii ndugu yangu Muislamu, ukiisoma mara 100 dua hii, basi Mtume Muhammad anasema shida zako zote na shida za yule unayemwombea dua Allah atazitatua. Tumwombe Allah tujalie kheri inshallah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.